Something else. So we take a picture with you. You can also advertise this thing.
Kwa majina naitwa Ronald Kamadi, mimi ndio msimamizi mkuu wa hospitali ya kiwango ya level 4 ya Hamisi Sub County Hospital. Ningependa kusema kwa ushirikiano wa County Department of Health na washirika wengine wa Non-Communicable Diseases Alliance Kenya wameweza kutujengea clinic hapo Hamisi, clinic ya kipekee kwa sababu ukiangalia Kenya mzima it is Hamisi na Isiolo wameweza kupilot that project. Hiyo clinic itakuwa ikishughulikia magonjwa ya sukari, ya pressure, sickle cell, amongst other non-communicable diseases. Tumepokea vifaa na bado tunaendelea kupokea zingine. Wahudumu pale wamepata trainings on management ya non-communicable diseases. Kwa hivyo itakuwa clinic ya muhimu sana kwa wenyeji wa Hamisi na wenyeji wa Vihiga kwa sababu hii ni huduma imeletwa karibu na residents wa Hamisi na even Sabatia and even the entire county.
Director General of Health Dr. Amoth aliniandikia barua akatuambia sasa nataka Vihiga County tuwe tu wenye tutahost ya siku. So hiyo siku iko vitu vitatu. Ya kwanza ni hiyo kusherehekea siku commemoration. Ya pili ni kuhusu kufungua hiyo clinic yetu ya Hamisi ya NCD for the county. Na hiyo clinic iko tu Vihiga peke yake na Isiolo. So hiyo siku itafanyika hivyo, tena atatoa tena guidelines mpya ambayo itatumika kufanya screening ya watoto ambao kuna sickle cell. Ndio kitu ya maana hii siku. Hasa hii kamati leo ndio siku ya kwanza kukutana kujipanga kutayarisha kwa hiyo siku. Na tunaomba wewe Magharibi TV, asante sana kutualika hapa, mtangazie watu, muelezee wajue, kwa sababu wakati hiyo kliniki itafunguliwa watu wengi wataenda pale, watatibiwa pale magonjwa ya NCD, blood pressure, diabetes, sickle cell yenyewe na vitu vingine mingi. So ni siku ya maana sana na itafanyika upande wa Hamisi Sub County.
Kwa majina naitwa Arnold Kihima, mimi nashughulikia magonjwa yasiyoweza kuambukizana ama non-communicable diseases in Vihiga County, na tunaongelea kuhusu siku ya tarehe 19 mwezi wa Juni mwaka huu, siku hiyo ambayo tutakuwa tunafungua kliniki ya non-communicable diseases ya Hamisi, na pia siku hiyo pia tutakuwa tunasherehekea siku ya World Sickle Cell Day, siku hiyo. So tunawaalika wote waje mje kuona siku hii ya leo, hiyo siku ambayo tutakuwa tuna launch hizo vitu zote, na tunasema kwamba hii ni kliniki ambayo itakuwa inashughulikia magonjwa yasiyoweza kuambukizana. Daktari waziri ameongea kuhusu magonjwa kama magonjwa ya roho, hypertension, magonjwa ya diabetes, magonjwa ya sickle cell, magonjwa ya damu ambayo hawezi kuambukizana, pia kansa pia tutakuwa tunashughulikia kwa hiyo kliniki. So tunawaalika wote waje wakapata hizo huduma katika hospitali ya Hamisi Sub County Hospital.
Evelyn Mwango nikiwa afisa wa elimu ya afya kwa jamii. Tunaangazia hii siku ya tarehe 19 Juni ili kuhamasisha wanajamii waweze kujua umuhimu wa kujua hali yao mapema, hali ya ugonjwa wa high blood pressure, ugonjwa wa kisukari ama ugonjwa wa sickle cell. Na tutaendelea kuhamasisha jamii wakati huu na hata baada ya hiyo siku ili watu wote wajue umuhimu wa kujua hali yao ili wasiweze kuja kwa hospitali kama masiku imekuwa imeenda sana ama wakati kuna complications. So kama Department of Health Vihiga County tunaangazia hiyo uhamasisho, watu wajue kwenda hospitali, na tunashukuru shirika la NCD na wale ambao wameweza kujenga hospitali kule Hamisi kwa sababu wamerahisisha watu wa Hamisi kupata huduma kwa karibu. So jukumu ni kwamba sisi wote tujue hali yetu mapema, na kama ni kuwekwa kwa kliniki ya diabetes ama hypertension, watu waweze kuwekwa mapema na hali yao iweze kuwa control na wataalamu wa kiafya.
Ni pilot itafanyika kaunti yote ya Vihiga, hata neighboring counties, mtu yeyote anakuja tu pale anahudumiwa. Huwezi fungia mambo ya dawa, huwezi mambo ya health, huwezi fungia mtu mahali, unaenda popote penye unaona. Lakini kwa sababu hiyo itakuwa na vifaa vizuri na madawa na experts sasa hizi wameshafunzwa, ni vizuri kwenda pale.
Muhimu sana, ni muhimu sana. So mimi kila mtu